Bana, kesho kutwa ndo draw inachezeshwa ya klabu bingwa, lakini pia shirikisho. Simba atamfahamu mpinzani wake ni nani katika hatua ya robo finali, lakini pia Yanga pia atamfahamu mpinzani wake ni nani. Farhan, mambo vipi kwanza?
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Mungu mwema, nashukuru.
Bana, Simba yuko robo finali klabu bingwa, Dar es Salaam Young Africans yuko robo finali shirikisho. Haya ni majibu ya vitendo kwamba NBC Premier League ina deserve kuwa ligi namba 5.
Majibu kwa vitendo kwamba Simba na Yanga wamefanya uwekezaji mzuri. Sio Premier League, ni uwekezaji mzuri wa hizi klabu waliofanya, umelipa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni Simba na Yanga ambao wao wanaibeba ligi yetu. Si umeelewa vizuri eh? Simba na Yanga uwekezaji wao umefanya vizuri kimataifa, unaibeba ligi yetu.
Mwanzoni hapa wakati tuko kwenye zile preliminary watu wakawa na doubt kwamba Simba hii kwa namna ambavyo tunaiona hatuioni ikifika katika hatua ambazo imefika miaka mitatu nyuma. Kitendo cha Simba kufika katika hizi hatua, kwanza nataka nisikie kutoka kwako wewe, pia ulikuwa na doubt kwamba Simba haitafika ama wewe kidogo ulikuwa na matumaini kwamba mpira unadunda?
Mimi tweets zangu zilikuwa wazi kabisa kwamba nilikuwa naamini Simba anafika robo finali pasi na kificho, na leo naweza nikasema walipofika Simba wamestahili. Na kitu kimoja ambacho kwangu mimi kwa kinanipa moyo kwamba Simba na uwezekano wa kufanya vizuri ni aina ya wachezaji ambao wamekuwa nao. Wana wachezaji wengi ambao situation ya mwanzo ile ya kupoteza mchezo ingekuwa Simba ya miaka 4 nyuma ambayo haina uzoefu mkubwa kwenye hii michuano, ingewezekana ingekuwa mwisho. Lakini Simba hivi sasa ina wachezaji wengi ambao ni wazoefu, experienced players ambao ndio sehemu kubwa ya first 11. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kufanya hivi kwa sababu ilikuwa ni more psychological, wachezaji ambao wanatakiwa kuwa na saikolojia nzuri, jumlisha uzoefu, wameweza kuachieve. Kwa hiyo kwangu nilikuwa naamini Simba wana uwezo wa kufanya hivi kwa sababu ilikuwa ni swala la kisaikolojia zaidi, jumlisha na wachezaji ambao wamekuwa nao, jumlisha na kundi ambalo walipo, nilikuwa naona kabisa kwamba wanaingia robo finali.
Kwamba Simba walikuwa pengine wanaitafuta robo finali kwa udi na uvumba kwa sababu wakifahamu anapokuwepo Kulwa na Doto, amini Simba na Yanga, mimi nikifanya vibaya mtani wangu atanicheka, nikifanya vizuri mtani wangu atacheka. Pengine hiyo ni chachu.
Kwanza kama unakumbuka, Simba walianza michuano ya kimataifa kwenye hatua za awali wakiwa na Juma Mgunda. Baadaye kocha akaja kuichukua timu katikati ambapo wanaelekea makundi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wakati wa transition kutoka timu itoke kwa Juma ije kwa Robertinho, maana yake ni kwamba timu lazima ishake wakati michuano inaendelea. Mwalimu mpya anaingia na programu mpya, muundo mpya, kuna namna yake pia anataka timu icheze. Tazama, Juma alikuwa na Moses Phiri, alikuwa na Clatous Chama. Mwalimu amekuja na Jean Bareke anamwamini mbele ya Moses Phiri, Clatous Chama pia yuko ndani. Kwa hiyo ilikuwa ni issue tu ya kimfumo, timu ikitulia basi itafanya makubwa. Simba haikuwa na kikosi kibaya kama ambavyo mwanzo nimezungumza. Simba haikuwa na kikosi kibaya. Simba haikuwa timu ambayo imechoka hivyo. Simba ni timu ambayo ilikuwa inahitaji reshuffle ndogo ndogo, kwamba leo hii mmoja atapumzika mchezaji fulani, fulani atapata nafasi. Na jumlisha na ukweli kwamba sasa hivi wanajua namna ya kuzicheza hizi game kwenye hatua za kimataifa. Yanga ilichokuwa kinawasumbua ni namna ya kuzicheza hizi mechi. Lakini Simba ni timu ambayo imeweza kufahamu namna gani ya kucheza hizi mechi. Tazama, amepoteza michezo miwili ya mwanzo, anakuja anashinda nyumbani, nyumbani kwa sababu ameshinda nyumbani, ameshinda ugenini Uganda, ameshinda nyumbani mechi mbili, kashinda nyumbani mechi moja, kashinda ugenini.
Ugenini nyumbani.
Kwa maana yake ni alama 9. Wakati zamani ilikuwa ngumu sana kwa Simba kwenda ugenini na kushinda. Lakini msimu huu amepiga playoffs preliminary zote ugenini ameshinda. Amekuja pia kushinda game moja kwenye makundi akiwa ugenini. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba fear factor imeondoka. Timu inaeleweka nini ambacho wachezaji wanakihitaji, experience na vitu ambavyo vyote hivyo vimefanya Simba afike alipofika.
Bana Brazil tunarudi, ngoja kwanza tuguse na kwa Master. Bana, mambo vipi?
Mambo shwari kama dawa.
Kama kawa. Bana Master, nataka nikukumbushe kitu. Wakati mwananchi anamwalika TP Mazembe hapa, ulikuwa kwenye show na Ally Kamwe.
Yeah. Naam.
Mkawa kuna conversation inaendelea kati yenu kiasi kwamba ukagusa hisia za msemaji, akaona kwamba huyu Master vipi? Kwanza nataka utukumbushe, yani pressure ilikuwa juu sana au kwamba imani kwa wananchi ilikuwa ndogo?
Kwanza nakumbuka Ally Kamwe alikuwa mgeni katika kipindi chetu cha Sports Extra. Lakini Ally Kamwe akitaka kudominate kile kipindi. Unajua kwa bahati siku ile alicheza Simba Na alifungwa magoli 3-0 dhidi ya Raja Casablanca. Kwa hiyo swali lilikuja kwa kishamba kwangu kwamba muongaje mpira wa Simba na Raja, tofauti ipo wapi? Mimi nikaja kufafanua kuhusiana na ubora wa Raja na pia niliuliza kuhusiana na tunaambiwa tunatajwa sisi ni watano katika ubora wa ligi.
Ubora.
Mimi nikasema hapana, sisi ligi yetu haijafika ubora huo. Ni bora tunakuwa, lakini sio namba 5 Afrika. Mimi nitakataa na nitaendelea kukataa. Kwa sababu angalia, nikataja wenzetu jinsi walivyo, timu kama Raja, nafasi wanaoshika kule, ushindani wanaopata wenzetu kule. Nikataja vitu vingi sana ambavyo vimesababisha kuwaweka Raja wao wenzetu ni bora kutokana na uwekezaji wao na ligi wanayocheza tofauti na ligi yetu. Alipokuja Ally Kamwe akasema kwamba Simba wamefungwa kutokana na ubovu wao, lakini sisi tuna ligi bora namba 5 hivi na vigezo vingi, kila mtu akawa na mitazamo yake. Tukazungumza mengi sana pale. Kutoka kuzungumza mengi akasema na sasa kesho ndio ushuhudia Yanga sisi tutapiga mpira mwingi na tutampiga Mazembe magoli mengi.
Na mpira ulipigwa mwingi.
Yes, of course. Na mimi nikasema utampiga utacheza Yanga mtacheza mpira mwingi na mtashinda magoli mengi. Mimi nitakaa pale nisubiri nione hiki kitu mnacho nini. Ile kauli ambayo watu wengi walibeba kwamba sijawahi kusema kwamba Yanga hawezi kumfunga Mazembe ama Yanga atafungwa na Mazembe. Hilo la kwanza. La pili nilisema tuone huo mpira mwingi na magoli mengi ambayo mtakafunga Mazembe. Which siku ya pili Yanga kweli walipiga mpira mwingi na walifunga magoli mengi. Magoli 3 kwa kumfunga Mazembe si haba. Na mimi nilisema kwamba Yanga wameniprove wrong kwa sababu sikutarajia kama watacheza mpira mwingi na watafunga magoli mengi. Matokeo ya mpira Yanga kushinda ama kufungwa ni obviously hapo sehemu yoyote. Kwa hiyo msuguano ndio ukawa hapo kati yangu mimi na Ally Kamwe. Lakini wengine walibeba ile katika notion nyingine, lakini mimi siwezi nikazuia hisia za mtu, mwache aendelee kufeel yeye anavyodhani.
Sasa Master, nataka nisikie kutoka kwako. Wakati Yanga anakutana na Al Hilal anatolewa kule Sudan, sawa, anakuja hapa nyumbani anapangwa na Mwarabu alikuwa ni kutokea Tunisia, akamtoa akaingia katika hatua ya makundi.
Mwana yes, ya African.
Ulikuwa unaona Yanga kufika robo finali?
Mimi kama unafuatilia nimefanya interview mbalimbali. Yanga ni tangia mara ya kwanza anasema katika msimu ambapo Yanga anacheza vizuri regardless matokeo anayopata ni msimu huu. Mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal Dar es Salaam, Yanga alicheza vizuri sana kuliko Al Hilal. Na hata game ya pili alicheza vizuri sana dhidi ya Al Hilal licha Yanga kupoteza ule mchezo. Game ya Club Africain Dar es Salaam, Yanga alicheza vizuri sana. Kuna kitu kimoja tu alikuwa, kuna kitu kidogo tu ambacho alikuwa anakimesa hapa, anakikosa. Ndio maana matokeo yalikuwa hayapati. Mchezo wa marejeano alicheza vizuri zaidi na akapata matokeo. Na walipoingia Yanga katika hii, kabla hajapangwa hata ratiba ya makundi, atakuwa kundi gani, mimi niliona Yanga inaweza kafika sehemu ambayo pengine kwa sasa ipo. Na katika interview zangu zote nilifanya kabla ya mechi, nilisema Yanga kwa mwaka huu kwa performance walioonyesha inaweza kuwa mwaka wao bora kupita miaka mingine ambayo imepita.
Bana, kama ambavyo kila jambo zuri ni lazima litakuwa na upande wake wa pili ambao tunasema ni madhaifu. Farhan, tumeona Yanga sasa wako robo finali, hawajabahatisha kufika hapo walipo, wanastahili. Lakini kwenye mpira hata kama unakuwa bora kwa namna gani, kuna sehemu ambazo onekana panakuwa panavuja kidogo, pana madhaifu. Pengine washauri chochote wananchi waboreshe eneo gani ambalo wewe kwa jicho lako la uchambuzi umeona katika hili eneo kidogo kuna shida, wakiboresha hapo watafanya vizuri zaidi katika hatua ya robo finali na pengine hadi finali ama kuchukua ubingwa kabisa.
Mimi nafikiri kwa Yanga kuboresha ni sehemu ndogo sana. Pa kuboresha Yanga ni matarajio tu. Walichokifanya mpaka hivi sasa ni bonus. Kuingia robo finali kwangu mimi walichokifanya ni bonus kwa namna ambavyo msimu ulikuwepo, namna ambavyo wamecheza, kwa sababu unatazama wametoka kuchukua ubingwa wa ligi kuu, wamechukua ngao back to back, wamechukua FA, hivi sasa wanaotetea ubingwa, wanatetea FA Cup, washabeba ngao. Manake ni kwamba kuna vitu ambavyo wameviachieve, hawapo kwenye comfort zone. Manake ni kwamba wanaendelea kuhitaji zaidi na zaidi na zaidi. Inapofikiaga hapo kunaanza kuwa na ugonjwa wa matarajio, kwamba watu kuna vitu ambavyo wanavitarajia vikubwa sana, ambavyo katika hapo kwenye matarajio panasababisha wakati mwingine kuiondoa timu kwenye malengo. Kwa hiyo kwangu mimi target ya Yanga ilikuwa ni makundi, wameyapata. Target ya pili ilikuwa robo finali, wameipata. Chochote kitakachotokea baada ya robo finali ni bonus. Wana nafasi ya kukutana na USM Alger, Pyramids ama Rivers United. Ikitokea Yanga ameondoshwa robo finali, wameachieve kitu, wamepata kitu kwa msimu huu. Kwa hiyo wakubaliane nacho na wakibebe kama positive kuelekea msimu ujao. Hakuna timu ambayo lazima itoboe mpaka finali.
Kwa hiyo kwangu mimi pa kurekebisha ni matarajio. Kama kuna watu ambao tayari wana matarajio makubwa, ni sahihi kuwa na matarajio makubwa, lakini wakati mwingine ni sahihi zaidi kuelewa kile ambacho umekuwa nacho kuelekea kule ambapo unapahitaji. Kwa hiyo kwangu nafikiri wamekuwa na msimu bora, lakini chochote kitakachotokea baada ya hapo wakubali kwamba ni sahihi. Wakifika nusu ni sawa, wakifika fainali ni sawa, ila wakiishia robo pia ni sahihi. Kwa hiyo pa kurekebisha ama kitu ambacho Yanga wanabidi wabaki nacho kichwani ni kwamba hatua, mafanikio ni hatua. Na wamepiga hatua kubwa sana msimu huu tofauti na msimu uliopita, wame upgrade sana. Wame top group lao, wame alama 13, wanaanzia ugenini wanakuja kumalizia nyumbani, added advantage, wamepasua boda, wamefanya makubwa, wameshinda ugenini. Kwa hiyo wabaki nayo tu kama ni bonus, maisha mengine inabidi yaendelee. Kwa hiyo kwangu wameachieve, hawapaswi kuwa na matarajio makubwa, yakitokea yametokea, lakini kama isipotokea kwenda nusu wasianze kutafutana nani mchawi. Ndio changamoto ya hizi timu zetu.
Wapo hapo hapo umezungumzia swala zima la matarajio. Nataka pia nisikie kwenye kikosi sasa, kwenye kikosi pale ukiangalia kikosi cha wananchi, wapinzani ambao wanakuja mbele hapa katikati, michezo ya mwanzoni ya hatua ya makundi kulikuwa kuna stori za hapa na pale, mipira ya juu hivi na hivi, mabeki wa kati wa pembeni. Sasa kiufundi Mwalimu Nabi arekebishe wapi?
Kiufundi nafikiri Yanga wame stabilize sana. Nabi na Kaze ni makocha wawili wa brand mbili tofauti. Nabi ni more defensive, Kaze ni, I mean, na Kaze ni more defensive, lakini Nabi ni mwalimu ambaye yuko standard, mzuri kwenye kushambulia, mzuri pia kwenye kujilinda. Madhaifu pekee ya kiufundi kwa Yanga nafikiri ni hizo crossing balls ambazo wamezungumzia na wameliona, wanamtumia sasa hivi Baka. Baka ana uwezo mkubwa sana wa kucheza mipira hewani. Na ukiwa na Baka wakati mwingine yuko Nondo, yupo Dickson Job pia, wanaweza wakakuofa kitu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri mabadiliko pekee ya kiufundi ni kuhusiana na swala la Stephen Aziz Ki, ambao makocha pia wameliona, wanajaribu wakati mwingine kugawa dakika zake kwa watu wengine ili waweze kufanya jambo.
Ya sehemu mbili Simba inabidi wazitilie mkazo sana. Katika sehemu ya kwanza ni defensive. Kwa upande wa ulinzi Simba kidogo kuna shida, sababu ukiangalia Simba katika michezo hii sita wameruhusu magoli 7, wastani wa goli moja kila mchezo. Na hii michezo ambayo inakwenda sasa ni michezo ya mtoano. Michezo ya mtoano bado goli la ugenini kwa Afrika linatumika. Wenzetu barani Ulaya wameshaliondoa. Kwa hiyo unaporuhusu kila mchezo una wastani wa kuruhusu goli moja, ukiangalia magoli 7 ukiagawa kwa michezo hii sita, ni shida. Na ukiangalia aina ya magoli, kwa mfano Simba wameruhusu penalti 3 katika
Hatua ya makundi.
group stage. Penalti 3 wameruhusu. Penalti 2 zimeingia, moja Manula amesave.
Yes.
Ukiangalia nani beki Onyango amefanya makosa katika michezo Simba aliyopoteza, ukiangalia makosa anahusika kwa namna moja ama nyingine.
Onyango.
Kwa hiyo kwa upande wa backline mwalimu inabidi afanye mkazo hasa katika michezo hii ya knockout stage. Wakutana na Rivers United ya Nigeria. Naiona Yanga inafanya vizuri tena home and away. Sababu kwanza, kama unakumbuka msimu uliopita Young Africa walitolewa na Rivers United wakifungwa Dar es Salaam goli 1-0 na wakifungwa kule Nigeria goli 1-0. Kwa hiyo huu ni wakati wa wao kulipiza kisasi kama walivyofanya kwa TP Mazembe. Hilo la kwanza. Lakini la pili, unajua wale wa Rivers ni wandengereko wenzetu wale. Wale weusi kama sisi, na ukiangalia hali ya hewa Nigeria kama ya Tanzania, kila kitu utamaduni, kacha vinatofautiana kidogo.
Malize na mshikaji wetu hapa Farhan. Bana Farhan, umesikia baraka za Master Tindo kwamba yeye anaomba wananchi wapangwe na Rivers United ya Nigeria. Nataka kusikia kutoka kwako kwa namna ambavyo wale walioshika nafasi za kwanza kwanza kwenye makundi klabu bingwa, Simba Sports Club aombe dua zake zote, lakini unaona akipangwa na timu fulani safari yake imeishia hapo.
Simba. Mimi naamini Simba akipewa timu kama Mamelodi watasumbuana vizuri kabisa. Na Simba akipewa Waarabu labda Wydad
Wydad yupo
yupo kule, labda Wydad anaweza kumpa changamoto. Yaani mimi naipa nafasi, mimi namuona Simba nusu finali.
ambapo hiyo nusu fainali unaoizungumzia hapa, Simba anakutana na nani katika robo?
Akipewa Mamelodi, Simba anaenda nusu finali.
Mamelodi ambayo imemsumbua Al Ahly, imemsumbua Al Hilal.
Huyo misimu miwili mfululizo anatoka robo. Mamelodi akipewa Simba, Simba anaenda nusu finali.
Lakini wa Afrika Kusini wanaisumbua sana Simba. Orlando Pirates, Kaizer Chiefs.
Orlando, Kaizer Chiefs, yeah, lakini Mimi namuona Simba akifanya hicho kitu kwa sababu unaitazama namna ambavyo inacheza, unawatazama namna gani ambavyo wamebadilika. Alafu pia knockout stages ni objective game. Very objective. Kitu ambacho unataka tu uchange karata zako vizuri. Wakati ambao Simba anasumbuliwa, itazame ile timu na changamoto ambazo walikuwa wanapitia. Crossing balls. Sasa hivi sio kwamba wameisolve sana, lakini at least kuna mabadiliko makubwa ambayo wameyafanya. Lakini pia this time Simba can score. Una Jean Baleke ana magoli mguuni, una Clatous Chama ana magoli mguuni, una Moses Phiri ana magoli mguuni, una Pape Ousmane Sakho mchezaji mzuri. Kwa hiyo mimi naamini kuna uwezekano wa Simba kufanya vizuri. Akipewa Mamelodi namuona nusu finali mapema sana.